Salamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi, mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Kwa siku ya leo naweza kushare na nyinyi au naweza kuwapa njia au kuwapa mwongozo namna gani unaweza kufanikiwa kupitia mizimu na nini maana ya mizimu. Siku ya leo naweza kuwapa mwongozo namna gani unaweza kufanikiwa kupitia mizimu na nini maana ya mizimu. Hii ni nguvu ya asili ya jadi kama ninavyoendelea kuzungumza kwamba hii ni nguvu ya asili ya jadi, ni nguvu ya mababu zetu, ni nguvu ya vizazi vyetu vilivyokuwepo toka enzi na enzi mpaka leo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuwapa elimu, namna gani unaweza kufanikiwa kupitia mizimu, namna gani unaweza kutajirika kupitia mizimu. Ndugu zangu, naombeni mnielewe. Natoa elimu. Namna gani unaweza kufanikiwa kupitia mizimu? Mizimu ni wale mababu zetu waliokuwepo enzi za mababu zetu, hao wanaitwa mizimu. Kuna baadhi ya vizazi ambavyo mimi na wewe hata wazazi wetu waliyetuleta sisi duniani hawakuwepo, hata wale baba zao hawakuwepo. Kabla ya hapo kulikuwa na vizazi ambavyo vilikuwepo kabla ya kwetu sisi, hao ndio wanaitwa mizimu. Kuna mababu zetu ambao wenda wewe babu yako wa enzi hiyo humfahamu, hala hujawahi kumfahamu kama alikuwa ni nani na alizaliwa wapi na asili yake ni nani na shughuli yake kubwa ilikuwa ni nini. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kupitia hivyo, kwa nini nakwambia unaweza kutajirika kupitia mizimu? Ili utajirike kupitia mizimu au ili ufanikiwe kupitia mizimu, nataka nikupe elimu au nataka nikuongoze. Wewe kama unajua, fuatilia ujue kwamba wewe unaitwa nani na umezaliwa nani. Sasa lile jina lako la mwisho, kama wewe labda ulikuwa unaitwa Rajabu Asmani Juma Kwembe au Rajabu Asmani Juma Kigangala, ujue yule Kigangala ndiyo asili yako wewe, kwa sababu wakina Kigangala au wakina Kwenge au wakina Kwembe hao walozaliwa enzi hizo alikuwa ni nani? Unakuta mwingine alikuwa ni chifu pasipo kujua, au mwingine alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa, alikuwa ni mfugaji, au alikuwa ni mtu ana uwezo wa kumiliki almasi, au alikuwa na uwezo wa kumiliki madini, au alikuwa na uwezo wa kumiliki viumbe. Nikizungumzia viumbe, wanarudi pale pale kwenye asili ya nguvu ya mizimu ya majini. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani wengine walikuwa wanaweza kumiliki majini, akamuita tu jini yeye mwenyewe akamuita na jini akamfuata popote alipo na jini yule akamtii. Mwingine alikuwa ana uwezo wa kumiliki mifugo mingi sana, ina maana alikuwa na utajiri wa kumiliki mifugo mingi. Mwingine alikuwa anaweza, maana miaka hiyo kama ni mfanyabiashara, basi ni vitu labda alikuwa anafanya uzalishaji wa kitu fulani miaka hiyo. Sasa utapataje ile nguvu ambayo alikuwa anaitumia yeye kumpa mafanikio? Namna gani unaweza kufanya? Fuatilia jina lako kwamba mimi wewe unaitwa nani, lile jina lako la mwisho, tambika. Maana kuna nguvu kubwa baina ya mizimu na tambiko. Nguvu hiyo unaipataje? Nenda katika koo yenu au fuatilia tambiko la kwenu. Chukua zile asili ya kwenu, kama asili yenu mnatambika na nini, fanya tambiko. Chukua unga kidogo, ambao unga ni asili, najua ni makabila mengi yanatumia kwa sisi wa Afrika. Hakuna kabila lisilojua unga au lisilojua mahindi. Utachukua unga kidogo, utachukua ulezi kidogo, utachukua mtama kidogo, utachukua maji, sijui unanielewa vizuri, au ugali ule. Kuna makabila mengine anatambika kupitia mtu akishapika chakula basi kuna ugali fulani unabaki, basi wanafanya tambiko. Fuatilia tambiko ya kwenu, kisha nenda katambike. Unatambika wapi? Unakwenda kutambika kwenye mti mkubwa. Hapo nyumbani kwenu hakuna sehemu ambapo utakosa mti mkubwa. Sehemu yoyote ya mti mkubwa, ita mizimu, Fanya hivyo, tambika. Lakini unapotambika lazima uwe umevaa kaniki. Kwa kabila yoyote vile, vaa kaniki, ita mizimu, omba mizimu. Unapoomba mizimu, waite mababu zako. Unasema mimi fulani bin fulani, ina maana unataja jina lile la mwisho. Uzao wangu, mababu zangu, enyi mizimu, naomba, nahitaji nguvu ya utajiri kutoka kwenu. Kama babu yangu alikuwa ni mfugaji, basi nataka nguvu hiyo ije kwangu. Kama alikuwa ni mtu wa kumiliki almasi, basi nguvu hiyo nataka ije kwangu. Kama ni mtu alikuwa anamiliki viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, basi mimi nataka nguvu hiyo hiyo kwangu. Kwa hiyo enyi mizimu wa kina fulani, naombeni mje kwangu mimi na mnionyeshe njia namna gani naweza kutajirika. Basi moja kwa moja wale mizimu watakusikia, kwa sababu tayari nguvu ya asili, nguvu yao iko kwako wewe, ila wewe ndio umeshindwa kuitumia. Namna gani unaweza kuwaita hao mizimu? Utakapoandaa ile mila ya kwenu, ile tambiko ya kwenu, kisha ukawaita mizimu, mizimu wanasikia na mizimu wanajua kwamba huyu anayetuita ni kizazi cha ngapi na ni mtoto wa nani. Kwa hiyo moja kwa moja ile nguvu ambayo alikuwa nayo yule babu yako, wale mizimu wa kwenu itasafiri kutoka kwa wao na itakuja kwako. Na utajuaje imekuja? Usiku unapolala, moja kwa moja wale mizimu watakufuata na watakuelekeza nini ufanye ili wakupe ile utajiri au upate ile mali ambao walikuwa wanamiliki wazee wako. Kuna wazee wengine walikuwa wanamiliki mali kubwa. Unasikia kuna sehemu kuna mali zimefukiwa, lakini mali hizo hatuwezi kuzipata kwa sababu mzee mwenyewe aliyokuwa anamiliki mali hiyo aliondoka bila kutoa maagizo. Sasa ili uweze kuipata mali ile, lazima yule aliyekuwa anamiliki mali ile umuite, umuombe na umuombe kwamba mimi nahitaji kumiliki nguvu yako na mimi nahitaji kuwa kama wewe. Lazima nguvu hiyo itatoka kwake yeye na itakuja kwako wewe. Ndiyo, hiyo ndiyo nguvu ya mizimu. Kwa hiyo utambue unaweza kumiliki mali kupitia mizimu, unaweza kumiliki utajiri mkubwa kupitia mizimu, unaweza kuwa mfugaji mkubwa kupitia mizimu, unaweza kuwa mfanyabiashara kupitia mizimu. Kwa hiyo ndugu yangu, usishindwe kutajirika, usishindwe kupata mali, usishindwe kufanikiwa ukawaishi maskini. Kuna watu sasa hivi wanasema mimi mambo yangu hayaendi vizuri, mimi nimesoma ila sifanikiwi, mimi nafanya biashara inakufa. Amesahau nguvu ya mizimu. Kwa hiyo mizimu ya kwenu, mizimu ya mababu zetu, mizimu ya kale, hao ni mababu zetu. Kwa hiyo kuna mali kubwa ambayo sisi tumeisahau au ambayo binadamu wa sasa hivi au vizazi vya sasa hivi vimesahau kupitia mizimu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba muweze kufanya hivyo. Kama uko sehemu yoyote ile unashindwa kujua chimbuko lako ni lipi, unashindwa kujua ufanye utambikeje ili upate muongozo. Kuna wengine wanasema mama, mimi nashindwa kupata muongozo, nashindwa kutambika kwa sababu siwezi kupata muongozo. Naomba unifanyie mawasiliano au uendelee kunifuatilia kwenye chaneli yangu au uweze kunipigia simu. Namba zangu ziko hapo kwenye skrini. Naomba unipigie simu nikuelekeze namna gani utapata nguvu ya mizimu na namna gani utafanikiwa kupitia mizimu na namna gani utapata utajiri kupitia mizimu, utafuga kupitia mizimu, utafanya biashara na biashara zako zitakuwa kupitia nguvu ya asili. Kwa hiyo ndugu zangu, msisahau nguvu za asili. Hii ndiyo nguvu yetu sisi, tuna ulisi wetu tulioweza kuachiwa. Mimi nasema karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Nasema karibuni sana, tuendelee kupeana elimu katika chaneli yangu, endeleeni kunifuatilia. Karibuni sana. Mimi nawatakia siku njema.